In case ikitokea kesi yoyote ile, tuko tayari kuweza kukabiliana na mazingira yote. Ila so far tuseme jambo ambalo tunawaambia wananchi ni kuzidi kuwasisitiza kujaribu kuepukana na mazingira ambayo yanaweza yakawapelekea wakaambukiza. Na timu zetu zipo mtaani kwa maana ya hapa manispaa ya Bukoba, lakini pia na vijijini katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba, wakiendelea kufanya uelimishaji. Sisi tuko vizuri. Hii idadi ya watu ambayo kwamba wiki itakuja kwenye kilele cha mbio za Mwenge, tuko vizuri, wala wasiwe na wasiwasi kabisa. Tumejipanga vizuri.
Wananchi wetu hasa manispaa ya Bukoba, mwitikio ni mkubwa, ninyi wenyewe ni mashahidi. Ndugu zetu wote wameweza kupokea vipeperushi mbalimbali vya kujikinga na ugonjwa wa Ebola, lakini pia wananchi wetu ni mashahidi kabisa ambao wanaendelea kutoa elimu ya nyumba kwa nyumba, lakini pia mwitikio ni mkubwa kupitia wenye viti na watoa huduma ngazi ya jamii, wanaendelea kupita nyumba kwa nyumba kuhamasishana namna ya kuchukua tahadhari, hasa kwa kuzingatia unawaji wa mikono.
Kwa ugeni huu unaokuja kwa ajili ya Mwenge, tumejipanga vizuri kulingana na ugeni unaokuja. Tumeweka taratibu zote za kujikinga ili kusudi usiweze kutuingilia na kusumbua wageni wetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri.
Mabaya yanaanziaga huku mkoa wa Kagera, kwa sababu ugonjwa wa ukimwi ulianziaga huko. Tumeshajikinga kila kitu, kama ule ugonjwa uliopita COVID tulivyoishinda, na hii tutaishinda tu.
Pamoja na kwamba Tanzania yetu hii hatujawahi kuupata, lakini ndio hivyo tunaendelea kujikinga nayo. Sasa mimi abiria wangu nawapa taarifa kwamba na wao wawe na tahadhari, wasisogeleane sana, alafu isitoshe wawe na tahadhari kama hiyo ya kujilinda na huo ugonjwa.